Dakika ni 10 baada ya saa 3 asubuhi saa zetu za kanda Afrika Mashariki. Karibu katika awamu yetu ya pili na ya mwisho, tukiwa tuko naye Sheikh Abu Muhammad ndani ya studio zetu kuweza kutuongoza katika awamu kama hii. Sheikh, karibu tena.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyoambiana ya kwamba baada ya mapumziko mafupi tuje tuangalie kile ambacho kwamba chaendelea katika yale ambayo kwamba tulikuwa tunazungumza. Ndugu zangu, tumeambiana kwanza ya kwamba ili tauba iwe ya kikweli lazima iwe itakusanya mambo matatu, likiwa kosa limefungamana kati ya mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sharti tatu kazitaja na tukasema kwamba ulama wakaongeza ikiwa kosa limefungamana kati ya mwanadamu na mwanadamu mwenzake, basi lazima kutaongezeka sharti moja, na tukalieleza. Basi ndugu zangu, fataubatu allati yuriduha Allah, tauba ambayo kwamba yuitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala minna, kwetu sisi, wayaqbaluha anna, na ile ambayo kwamba ataikubali Mwenyezi Mungu, wayaghfiru biha lana, na atatusamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tauba hiyo. Hiya taubatu nasuh, ni ile tauba ambayo kwamba ni ya kikweli. At-taubatu sadiqa al-mukhlisa, tauba ya kikweli iliyokuwa na ikhlas, allati yubtagha biha ridha Allahi subhanahu wa ta'ala, ambayo kwamba kwa tauba hiyo kinachotafutwa hapo ni radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hiyo ndiyo tauba anayoitaka Mwenyezi Mungu kwetu sisi, ndiyo tauba ambayo kwamba endapo tutatubia kupitia tauba hiyo, basi Mwenyezi Mungu atatusamehe sisi madhambi yetu na kila kosa ambalo kwamba tumemfanyia. Natija ya taubatun nasuh, yani unapotubia tauba ya kikweli kweli utafaidika na nini? Tuambiwa tauba yurafiquha alazm, tauba ambayo kwamba imerafikiana na maazimio al-akid, ya kukokoteza kikweli kweli, ala tajannubi alkhataya wadhunub, kwa kule kuepukana na makosa na madhambi. Hilo yusahibuha alamalu almukhlis, yasuhubiana na amal zilokuwa takatifu, wal ibadatu alkhalisa, na ibada zilokuwa safi, lillahi ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Tauba hiyo ya kikweli kweli, ndugu zangu, tuhdithu taghayyurati fi hayati almuslim, huleta mabadiliko katika uhai wa Muislamu, fatanquluhu ila hayati alimani wal amali salih, ikamgurisha kuelekea katika uhai wa imani na amali mzuri tena takatifu safi. Qala Allahu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu yusema katika hadithu al-Qudsi, ndugu zangu Waislamu, ya ibna Adam, e mwanadamu we, innaka ma da'awtani wa rajautani, hakika yako wewe mwida umeniomba na ukanitarajia, ghafartu lak, takusamehe, ala ma kana fika, kwa yale ambayo kwamba yatakuwa kwako, madhambi yatakayokuwa, mwida umeniomba, mwida umenitarajia mimi nitakusamehe. Wala ubali, Mwenyezi Mungu asema wala sitojali. Ya ibna Adam, Mwenyezi Mungu asema tena, e mwanadamu, lau balaghat dhunubuka anana as-sama, lau madhambi yako yatafikia kiasi cha mawingu ya mbinguni, thumma astaghfartani, kisha kwa kufikia madhambi kiasi hicho ukaniomba msamaha, ghafartu laka wala ubali, nitakusamehe wala sitojali mimi. Ya ibna Adam, e mwanadamu we, lau ataitani biqurabi al-ardhi khataya, lau utanijilia mimi kwa kiasi kilichokaribiana na ardhi makosa, ardhi mzima umejaza makosa, thumma laqitani la tushriku bi shay'a, kisha ukanikuta katika madhambi hayo hakuna shirk, hujanishirikisha mimi, la ataituka biqurabiha maghfira, mimi nitakujilia kwa kiasi hicho hicho cha ardhi, namna ulivyoijaza madhambi, mimi nitakuletea msamaha, nitageuza niifanye ni msamaha ukufunike wewe mja wangu. Hayo yote tukiambiwa ni tujipambe na tauba ya kikweli kweli kwa sharti ambazo kwamba tumezieleza namna ya makosa tunavyoyakosea. Hii makosa liwe ni kati yako na Mwenyezi Mungu au kosa kati yako na mja mwenzako.
Hadithi mpokewa na Jabir qala, asema khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alitukhutubia sisi mtume wa Mola subhanahu wa ta'ala, akasema ya ayuhan nas, mtume akasema enyi watu, tubu ila Allahi qabla an tamutu, tubuni kwa Mwenyezi Mungu kabla hamjakufa, wabadiru bil a'mali, na mufanye haraka kufanya matendo asaliha mema, qabla an tushghalu, kabla hamjashughulishwa na dunia, wasilu alladhi bainakum, na muunge yalokuwa kati yenu, wa baina rabbikum, na yalokuwa kati ya Mola wenu, bikathrati dhikrikum lahu, kwa wingi wa kumtaja yeye, wa kathrati sadaqati fi sirri wal alaniya, na wingi wa sadaqa wa siri na kwa waziwazi, turzaqu, mutaruzukiwa, watunsaru, mutanusuriwa, watujbaru, na mtaungwa. Nini twapata katika tauba? Asema tutapata riziki, tutapata nusra, tutapata kuungwa palipovunjika. Lakini mtume atuambia kwamba tubuni kabla hamjakufa, isiwe mpaka ule wakati ndio ushaona sasa roho yatoka, ndiyo ikawa wakimbilia kutoa mali zako ziwe za wakfu, ile ipelekwe msikitini, ile nini. Fanya sasa wakati bado siha yako ni mzima, bado roho iko ndani ya kiwiliwili chako. Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut, toeni kile mlichopewa kabla hamjajiliwa na kifo. Kifo kikimjilia mtu, fayaqula rabbi laula akhartani, mtu aseme Mwenyezi Mungu nipumzishe kidogo, nicheleweshe kidogo, fa asaddaqa wa akun minas salihin, ili nipeane sadaka niwe miongoni mwa wema. La, usisubiri wakati huo, ni huu wakati ambao kwamba una nguvu zako, peana. Ule wakati ambao kwamba una utajiri ndiye upeana. Usisubiri wakati umfukarika useme nikipata nitapeana. La, ule wakati uko nacho peana. Ule wakati una nguvu, tumia nguvu zao katika taa, tumia nguvu zao katika khairi. Mtume asema katika hadithi, ightanim khamsan qabla khamsin, patiliza matano kabla ya matano. Akasema shababak qabla haramik, patiliza ubarobaro kabla ya kuwa mtu mzima. Huu wakati una nguvu, waweza kuamka usiku mzima ukaswali, ndio uamke uswali. Usisubiri mpaka unkuwa mtu mzima, unkuwa ushikwe mkono ndio upelekwe msikitini, msikitini baada ya isha uje ungojwe mlangoni uregeshwe nyumbani. Fanya amali zako wakati una nguvu zako. Wa ghinaka qabla faqrik, tuambiwa pia patiliza ule wakati uko nacho kabla hujakuwa fukara, ukatamani umepeana wakati unacho, sasa ushafilisika, ndio ukaanza kusema mimi nikipata nitajenga misikiti, nitanunua miswala mpeleke, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Ulikuwa na nafasi lakini hukuitumia. Hayata kabla mautik, mtu ametaja haya mambo, patiliza uhai wako kabla ya kufa kwako, patiliza, fanya wakati huu ambao kwamba upo hai kabla huja kufa, fanya maneno ili, fanya mambo ili wakati ukifa ujue nilitenda, nilifanya mimi. Sihatak qabla saqamik, patiliza wakati mzima kabla huja kuwa mgonjwa, patiliza mambo, fanya mambo mazuri, fanya mema, ili wakati ukija ukiondoka ulimwenguni kuna vitu umeshavifanya wakati uko hai. Yote haya ndugu zangu, ukishayafanya na kuyatenda vizuri, Mtume asema turzaqu, mutaruzukiwa, tunsaru, mutanusuriwa, watujbaru, na mtaungwa. Qala al-Imam al-Mujahid, Imam al-Mujahid asema taubatan nasuha. Hii taubatan nasuha maana yake nini? Yastaghfiruna thumma la yaudun, ni kwa watu kuomba msamaha kisha wasiregee mahali walipokuwa. Muombe Mwenyezi Mungu msamaha kweli kweli na usiregee ulikokuweko. Hiyo ndiyo taubatun nasuh. Masala ya kuwa leo istighfari, kesho maasia, kesho istighfari, kesho maasia, kesho kutwa istighfari, kesho nyingine maasia, itakuja kuingiliana ile siku wa asi ndiyo siku yako ya mwisho, iwe ni hatari kwako. Ya rate hiyo unapotoka katika maasia utoke moja kwa moja, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa taufiki mja anapoitaka taufiki kwake. Waangalia wale ashabul kafi, innahum fityatun amanu bi rabbihim, wale ni vijana waliomwamini Mola wao. Kisha Mwenyezi Mungu baada ya kuwa vijana wale washakuwa na azma ya kuamini na wameazimia kumwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akatwambia wazidnahum huda, Tukawazidishia uongofu. Lakini wao kwanza walipokuwa na iman, ndio Mwenyezi Mungu akatia nguvu katika imani yao. Falamma zaghu, katika aya nyingine tuambiwe walipopondoka, walipopotea, nyoyo zao zilipokuwa zimeshaingia maasia, washakuwa katika maasi, ndio nini? Azagha Allahu qulubahum, Mwenyezi Mungu naye pia akazipondoa nyoyo zao. Kwa hiyo mara nyingine ile nguvu utakayokuwa nayo na azma utakayoiweka katika matendo yako, ndio Mwenyezi Mungu hukutilia nguvu katika azma hiyo. La yughayyiru Allahu ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi hali za watu mpaka wao wenyewe wabadilishe hali zao. Ni wewe mwenyewe kwanza uamue, mimi natubia, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutilie nguvu katika tauba. Lakini unapokuwa unatia imani, leo natubia, mara kesho ona hata leo kidogo niache, nitaanza kesho kutwa. Yule bwana alisema sa usalli ghadan, nitaswali kesho, kuanzia kesho mimi nitaswali. Tuambiwa nama wala yastayqidh, alilala hakuamka tena. Yeye ametia azma kwamba kesho ndo ataanza kuswali. Basi alipolala ule usiku wa kuiamkia hiyo kesho ndio hakuamka tena. Kwa hiyo leo unapotia azma ya kufanya jambo jema, fanya. Usiseme na ngoja kesho. Tuambiwa mtu katika maisha ana nyakati tatu. Kuna wakati uliopita, ikiwa umfanya kheri wakati huo biha wa neema, ikiwa hukufanya ndiyo hasara imeenda. Kisha una wakati uliopo sasa, ndio uutumie vizuri huu wakati uliokuwa nao. Kisha kuna wakati unaokuja. Hii ni mara mbili, ima utaufikia huo wakati au hutaufikia. Lazima uwe makini. Kwa hiyo wakati uliopita ushapita, kama uliutumia vibaya ndio ushakwenda hasara. Na wakati ulionao usiuchezee, na wakati unaokuja huna uhakika wa kuupata au kutoupata. Basi hizi nyakati tatu, ndugu yangu Muislamu, katika maisha yako kuwa makini nazo kufanya jambo ambalo kwamba litakuwa la sawa. Waqala Ibn Zaid, Ibn Zaid asema at-taubatu an-nasuh, tauba ya kikweli kweli, as-sadiq hiya sidqu nadama, ni ile mtu kuwa na ukweli wa kujuta, fil khati'a, katika makosa, wa hubbi rujui ila ta'atihi, na mtu kupenda kurudi katika taa. Kwanza uwe na ukweli wa kujuta, yani nijute kikweli kwamba mimi bwana kwa makosa niliyoyafanya najutia kikweli kwamba nimekosea na sitamani tena kurudi kuna nilikokuwa. Unapoingiza hiyo hali kisha ukapenda kule kurudi katika taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, tuambiwa hiyo ndio taubatun nasuh. Lakini ikawa wewe unayoyafanya hujutii. Mmoja alikuja akauliza swali akasema, mimi nimeshikiwa bastola nikaikiwa kitwani na majambazi. Majambazi wakanambia, hapa tutakupiga bastola ya kichwa, tutakupasua kichwa chako na risasi, ama lazima ufanye kitendo kichafu na huyu mwanamke hapa. Je, nifanye au nisifanye? Aambiwa mwenye kutoa fatwa akamwambia, ikiwa wewe wataka kuepukana na kifo hapo, lazima kuwe na jambo moja, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Lazima iwe wewe katika hali ya kufanya kwako isiwe ni hali ya kuenjoy. Ukienjoy itakuwa hujalazimishwa, umefurahia wewe. Kwa hiyo bastola umewekewa katika kitwa na ukaona hapa hakuna cha kuniepusha ila ni kufanya, utafanya, lakini iwe ni katika hali ya ikraha, iwe kile kitendo wakifanya lakini hutaki, isifikie mahali ikawa tena sasa ndio wa enjoy waendeleza vizuri. La, ukifikia hapo itakuwa wewe moyo wako umependa kulifanya lile, lakini endapo utalifanya na huku watukia, tutasema huyu illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ila mwenye kutendeshwa nguvu lakini moyo wake bado una utulivu wa iman. Sidqu nadama, ukweli wa majuto, fil khati'a, katika makosa, mtu kujutia katika kosa lake alilofanya. Leo mbali na tauba, ziangalie mpaka hizi nyumba watu watakwenda kupatanishwa, ni kesi labda ndugu wankosana, lakini ndani ya ile kesi yule aliyekosea hajutii kukosa, na yule aliyekosewa naye pia hana huruma na aliyemkosea. Mimi leo labda nimemkosea ndugu yangu adabu, nimemkosea na kuka kwa kikao kwamba lazima hawa watu wawili wapatanishwe. Mimi niliyokosa najiona katika haki na aliyekosea pia ajione katika haki. Leo nani atapatanisha katika kesi kama hii? Lazima mmoja yule aliyekosea ajute kuwa amekosea, na yule aliyekosea Naye pia awe na huruma za kumsamehe aliyemkosea. Ukija kwenye masala ya ndoa, mke ajiona yuko right kila siku, mume naye ajiona yuko right kila leo. Mlango wa tauba, yani kusameheana hii ndoa watu wawili, itakuwa ni vigumu, kwa sababu yule mwenye kutoa msamaha hayuko tayari kuupeana wala huruma hana na aliyemkosea, na ule aliyekosea naye pia hajajitambua kwamba mimi nimekosea, nafaa nijutie kwa makosa yangu. Yujiona yuko right na hawezi kusema nisamehe mume wangu kwa hili kosa, au mke akasema nisamehe mke wangu kwa kosa kama hili. Basi walillahi almathalul a'la, kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu tofauti yake na sisi ni kwamba Mwenyezi Mungu ana huruma na sisi, yutuhitaji turudi kwake. Ndio yule mshairi akasema, la tasalanna bunayya adama haja, siku zote usimuombe mwanadamu haja zako. Usiwe kila siku wewe nipe shilingi 10, nipe shilingi 20, nipe 100, usiwe na hivyo. Was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambaye kwamba milango yake haifungwi. Kisha akasema fallahu yaghdhabu in tarakta su'alahu, Mwenyezi Mungu huwa yuwakasirika unapoata kumuomba yeye. Wa bunayya adama hina yusalu yaghdhabu, lakini mwanadamu pale unapomuombaomba sana yeye yuwakasirika. Aweza ukafika kwake akakwambia, akasema ombeeni siko nini, ankuzoea muombaomba. Ndio yule mwenye kuulizwa akauliza akasema, nitapendwa vipi na watu? Sema ukitaka kupendwa na watu wewe acha kuwaomba. Ukitaka watu wakupende na wawe na rafiki na wewe kila siku, acha kuwaomba. Sio kila siku una 100, una 2000 hapo na shilingi 3 hapo, nisaidie bwana. Wewe kila siku mpaka watu watakusoma kwamba huyu ni muombaji. Kwa ufupi ndugu zangu, asema Ibn Zaid ya kwamba tauba ya kikweli ni ile sidqu nadama, mtu kuweza kujuta kikweli fil khati'a, katika makosa anayoyafanya, wa hubbi rujui ila ta'atihi, na mtu kupenda kurejea katika taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ibn Qayyim al-Jawzi, ay Ibn Qayyim asema katika maneno yake ya kwamba tauba ya kikweli kweli, asema yatadhammanu thalathata ashya, tauba ya kikweli yakusanya mambo matatu. Ta'mimu jami'i dhunub, kwanza ni kuyakusanya madhambi yote, wastighraqiha, yale madhambi yote uyakusanye, isiyo wewe umekosea, umezini, umeiba, umefanya, umesema urongo, ukawa tubia tu urongo peke yake, haya mengine huku hutubii. La, ni ile tauba ikusanye madhambi yote uliyoyafanya kwa sharti zilizozieleza, bihaithu, kwa namna ambayo kwamba la tada dhanban illa tanawala, hakuna dhambi utakaloliata isipokuwa dhambi lile liwe litakusanywa na ile tauba ambayo kwamba watubia. Ijma'u al-azmi was-sidqi bikulliyatihi, kukusanya maazimio kama namna tulivyoeleza nyuma kwamba uazimie kikweli na uwe mkweli kikamilifu katika kutubia kwako na kurejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha takhlisuha min ash-shawaibi wal ilal qadiha fi ikhlasiha, ile tauba yako uifanye na ikhlasi, itakasike, isiwe na ila aina yoyote ya kuivunja vunja katika utakaso wake. Tauba, wenye kueleza wengine wakasema ya kwamba hiya tarkul abdi adh-dhanbi liqubhihi, ni mja kuata madhambi kwa ule uovu wa yale madhambi, sio uache kwa kuwa huwezi. Jua kuna mtu haasi, si kwamba ati labda hataki kuasi, ni vile kwamba hawezi kufanya ile maasia, ndio maana hafanyi, lakini lau ataweza kufanya atafanya. Ndio al-Imam al-Jazairi katika hadithi yasema, alipokea kwenye kitabu chake ya kwamba ar-rijalu arba'a, watu ni sampuli nne. Akasema mtu wa kwanza ni rajulun a'tahu Allahu al-ilma wal mal, kuna mtu wa kwanza Mwenyezi Mungu amempa ilmu na amempa na mali. Sasa huyu mtu kwa kupewa ilmu na mali akawa yuitumia ilmu yake katika kuipeana mali yake, fahuwa yunfiquhu ana al-layli wa atrafa an-nahar, akawa mali yake yuipeana usiku na mchana, aipeana mali zake kwa kutumia ilmu aliyokuwa nayo. Mtu sampuli ya pili tuambiwa ni mtu aliyekaa kando akasema, lau a'tani Allahu mithlama a'tahu, lau na mimi Mwenyezi Mungu atanipa kama alivyompa yule bwana, la fa'altu mithla ma yaf'alu, nitafanya kama namna anavyofanya yule. Tuambiwa huma fil ajri sawaun, watu hawa katika malipo wako sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu yule amepeana, huyu hakupea, lakini ametamani lau na yeye Mwenyezi Mungu atampa, atapeana kama namna anavyopeana mwenzake. Basi tuambiwa katika malipo hawa wako sawa sawa, yule amefanya, huyu ameweka nia njema, nia mzuri katika nafsi yake kwamba lau Mwenyezi Mungu na mimi atanipa, nitatoa na kupeana na mali zangu namna yule anavyopeana.
Tuambiwa mtu sampuli ya tatu ni rajulun a'tahu Allahu almal, Mwenyezi Mungu mtu amempa mali, fahuwa yasta'miluhu fi sabili taghut, akawa yule mtu ile mali yuitumia katika ndia mbaya, katika kila biashara mbaya yeye ni shareholder hapo, katika kila biashara chafu yeye hapo ana mkono. Kisha kuna mtu wa nne kwa kando akakaa akasema, lau a'tani Allahu, lau Mwenyezi Mungu na mimi atanipa, la fa'altu mithla ma yaf'al, nitafanya namna anavyofanya yule, zile anavyozifanya za kupeana pesa zake kwenye ndia mbaya, mimi pia nitafanya vile vile. Mtume sasa anatuambia ya kwamba huma fil wizri sawaun, wawili hawa katika madhambi wako sawa sawa. Yule ametumia mali yake katika ndia mbaya akapata madhambi, na huyu ameweka nia chafu kwamba lau Mwenyezi Mungu atampa naye pia atafanya machafu. Katika madhambi watu hawa wako sawa sawa. Kwa hiyo ili mtu awe ataweza kuipata taubatun nasuh ni mtu kuyaata madhambi kwa ule uovu, kwamba mimi nimeacha kuzini kwa sababu uzinifu ni uchafu, sio nimeacha kuzini kwa sababu siwezi kule kufanya kile kitendo ndio maana sifanyi. Ukajifanya una takwa ya hali ya juu, kumbe ni kwa sababu wewe umefail kila kitu, sasa ndio maana ukajiepusha na hivyo vitu. La, ni iwe wakati una nguvu zako, waweza kuwa na wake wanne, waweza kuwa na wake wawili ama watatu, lakini ukasema la, mimi kwa kuwa nataka nijitunge nafsi yangu, ukakaa na ukajiepusha na jambo la uzinifu. Isiyo huibi kwa sababu labda una uoga wa kuiba, labda nkiiba nitashikwa, labda nkiiba ni hivi. La, iwe waogopa kule kuiba kwa sababu ni uovu kule kuiba. Unapofanya hivyo ndio waweza mtu kupata tauba ya kikweli wakati warejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani uwate jambo kwa uovu kwamba lile jambo si zuri ndio maana silifanyi, lakini sio kwamba hulifanyi kwa kuwa huwezi. Mtu bana, sifanyi sababu siwezi kufanya, la, lakini sifanyi kwa sababu haifai kufanya, ni uovu. Hapo ndipo patikana Muislamu awepo. Wanadamu ala ma farata minhu, na mtu kujutia kwa yale mambo yaliyompita. Yani ifikie mahali mtu kwa kule kukosa kufanya jambo la kheri akajutia pia. Watu walikuwa waswali bwana tarawih hukuweko, ukajutia, mimi nililala mpaka tarawih ikapita. Yani watu walikuwa wameamka usiku, leo tahajjud ulikuwa wapi? Ukajutia kwamba nimekosa kufanya ile taa, nimekosa kufanya jambo la kheri. Basi wakati watubia kwa sifa kama hizi, unakuwa wapata tauba ya kikweli kweli. Wal azimatu ala tarki almuawada, na kuazimia kuata mazoea. Kuna vitu ni mazoea, kuna madhambi yaliyozoeleka, hayo nao ni maudhui kamili. Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima siku za mbeleni, Sheikh Saif, tutakaje tuzungumze madhambi yaliyozoeleka. Yaani ni madhambi makubwa sana, lakini watu wameyazoea, yamekuwa ni kana kwamba ni maisha yao ya kila siku, lakini ya maisha ndani ya madhambi yaliyozoeleka. Sasa ulama wanatuambia katika tauba kwamba mtu awe na maazimio ya kuata madhambi yaliyozoeleka. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yutuambia kwenye Qur'ani, waman lam yatub faulaika humudh dhalimun, mtu asiyetubia ni dhalim, kwa sababu kila mmoja anakosea kama namna tulivyozungumza. Kwa hiyo usiporejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani ya kwamba wewe ni dhalim, umejidhulumu nafsi yako, kwa sababu mlango wa kurudi umewekewa, lakini hukuutumia. Mlango wa kutubia umefunguliwa, wewe hukuingia mlango huo. Basi waman lam yatub, na yoyote ambaye kwamba hakutubia, faulaika humudh dhalimun, hao ni wale ambao kwamba wenye kujidhulumu nafsi zao. Kama nilivyoahidi mwanzo nilipokuwa nazungumza, nikasema nataka kuzungumza alama. Leo mtu ametubia, nitajuaje kwamba tauba yangu imekubaliwa? Tauba yangu imekuwa ya kisawa? Mvipi tauba yangu imeswihi? Nitajijuaje mimi? Kumalizia nawaambia ya kwamba ndugu zangu, unaporudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maasi namna utakavyokuwa nayo, umefanya kosa kadha, umefanya kosa kadha na kadha na kadha, wacha nirejee kwa Mwenyezi Mungu. Sasa baada ya kurejea, ni kipi kitakutambulisha wewe kwamba mimi tauba yangu iliswihi na tauba yangu ilikubaliwa kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala? Tuambiwa alama ya kwanza, ama alama moja tu, an yakuna al-abdu ba'da at-taubati khairan mimma kana qablaha, ni mtu awe kabla mtu awe baada ya kule kutubia awe ni mbora zaidi kuliko kabla hajatubia. Yani leo mimi nimetubia madhambi fulani, lakini baada ya tauba nikajikuta ya kwamba nimeongeza mema kuyafanya.
Nilikuwa nimetubia labda uwizi, nilikuwa nimetubia labda uzinifu, nilikuwa nimetubia labda kusengenya, nilikuwa nimetubia kusingizia, nilikuwa nimetubia kutia fitna kati ya watu. Lakini baada ya tauba ya hilo nikajigundua baada ya kutubia nikawa alikuwa siswali kablia na baadia, nikaanza kuziswali. Nilikuwa mimi sifungi Jumatano Alhamisi, mara nikaanza kufunga kila Jumatano Alhamisi. Nilikuwa sifungi mimi siku nyeupe, mara nikajikuta nazifunga siku nyeupe. Kwa hiyo unapoona baada ya tauba umezidisha mema, jigundue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tauba yako ameikubalia, na kwa kuwa ameikubali tauba ile akakuongezea kheri katika matendo yako mema, ukaweza kupata nguvu ya kufanya. Wa an la yazala alkhawfu musahiban lahu, tuambiwa na ile khaufu ambayo kwamba yuko nayo iwe bado ipo, kule kuogopa kufanya matendo machafu kuwepo katika nafsi yake. Manake la ya'manu makra Allah, asiwe na imani na vitimbi vya Mola Subhanahu wa Ta'ala tarfata ain, hata kwa chembe moja ya nukta, asiwe na imani ya kwamba mimi hapa nilipofikia basi ndo niko hapa hapa na niko sawa. La, ni afanye mema mpaka afikie mahali yaambiwe alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Akifikia hapa ndio basi. Sayyidina Umar alikuwa akikaa akisema, law yunada yawm alqiyama, lau kutanadiwa siku ya kiyama, anidkhulul jannata kullukum illa wahid, ingieni peponi nyote ulimwengu mzima isipokuwa mtu mmoja tu asiingie. Sayyidina Umar asema la dhanantu annani huwa alwahid, nitadhania mimi ndo huyo mmoja ambaye kwamba sifai kuingia peponi. Manake hakuwa hajiwekei imani kwamba 100% mimi ni kadha, mimi ni kadha, nitaingia peponi moja kwa moja. La. Na hivi ndivyo wafaa Muislamu aweko, aishi katika hofu kwamba mimi kwa haya niliyofanya kweli nitaingia peponi, kwa haya niliyofanya mimi nitafanya. Kwa sababu ukiishi na hofu kama hiyo ndo itakuwa kila siku wapata nafasi ya kufanya mengine. Lakini unapoishi katika hali ya kwamba mimi ni mwema, utachoka kufanya mema na utaingia katika maovu. Kwa hiyo lazima kila siku uishi katika hofu ya kwamba mimi ninayoyafanya ni machache kuliko niliyoyaacha. Niliyoyaacha ni mengi. Nimeswali swala chache, swala nilizoziacha nyingi. Nimefunga funga chache, funga nilizoziacha ni nyingi. Nimefanya mema machache, mema niliyoyaacha ni mingi zaidi. Kwa hiyo kila siku utakuwa wapata morali nafsi yako kufanya mema na mema na mema. Sidna Umar asema la amunu makra Allah, sijiwekei imani na vitimbi vya Mola Subhanahu wa Ta'ala, walau kana ihda rijlayya fi babil janna, hata ikiwa mguu wangu mmoja uko ndani ya mlango wa pepo, bado pia sijakuwa na imani, sijakaa nikatulia. Nini yote ndugu zangu, unapoishi katika hali ya kuwa na hofu, kila siku utakuwa watafuta jema lipi sijalifanya nilifanye. Juzi juzi kulikufa mwanachuoni mkubwa sana sehemu za Istanbul, mwanachuoni maarufu. Yule bwana katika maneno yake alisema sunna zote kwa hesabu nilizozipiga ni sunna 4000. Kisha akawaambia watu, endapo mtaona katika sunna hizi 4000 kuna sunna tatu mimi sijawahipo kuzifanya katika maisha yangu, basi usiswali nyuma yangu, sababu sitaki niswalishe mtu usiswali nyuma yangu wakati wajua kabisa huyu bwana kuna sunna fulani hajaifanya. Yani yeye yajibidisha kila leo kufanya mema na yuwaambia watu ukinikuta sina mema usiswali nyuma yangu, swali kivyako. Haya yote ndugu zangu, tuambiana ya kwamba twafaa tuwe na tauba ya kikweli iliyopambika na sifa tulizozieleza, kama namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuhitaji turudi kwake, basi ni turudi kikweli na kiusawa bila ya kumlaghai Mwenyezi Mungu wakati Mwenyezi Mungu halaghaiki. Hadithi yangu ya mwisho ndugu zangu, sikizeni vizuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, innal abda, hakika mja, idha akhtaa khati'atan, anapokosea kosa moja tu, nukitat fi qalbihi nuktatan sauda, ataekewa nukta katika moyo wake, nukta nyeusi, ataekewa kidoti katika moyo wake cheusi. Ile kosa moja, umeiba mara moja, waekewa kidoti cheusi. Umevuta bangi mara moja, kidoti cheusi. Fa idha huwa nazaa wastaghfara wataba, endapo sasa yeye atajitoa katika lile kosa akaomba msamaha na akatubia, tuambiwa suqila qalbu, moyo wake utaoshwa, kile kidoti kitaondoka. Wa in aada zida fiha, na endapo atarejea kwenye makosa, leo ameiba, kesho akaiba tena, kesho kubwa, kesho kutwa akaiba tena, yani akawa uwizi uwizi uwizi, ikawa ndio daabu ya maisha yake, mwenendo sasa. Wa in aada zida fiha, atazidishiwa lima kile kidoti cheusi, hatta ta'luwa qalbuhu, mpaka moyo wake mzima utakuwa ni mweusi. Wa huwa ran, hapo mwisho ndo atapigiwa muhuri kwenye moyo wake, ambao muhuri huo alladhi dhakara Allahu fil Qur'ani, ambao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja kwenye Qur'ani akasema, kalla barrana ala qulubihim, komeka, bali wameekewa muhuri katika nyoyo zao, makanu yaksibun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Sasa mwanadamu anafikia mahali mpaka yale maasi yanakuwa ni katika moja kati ya mazoea yake na maisha yake, yani haoni tena dhiki kufanya maasi. Kuna watu huona haya kufanya maasi, lakini kuna watu wengine yale maasi ni maisha yao, na yuwa kushangaa wewe unavokaa katika taa, nkana kwamba huyu haoni hizi starehe ambazo kwamba tustarehe nazo, haoni haya kitu fulani. Almuhimu ndugu zangu ni kwamba turegeeni kwa Mwenyezi Mungu kikweli, tujiepushe na maasi ambayo kwamba tuyafanya, tujikinge kadri tuwezavyo. Tunajua mwanadamu ni mwenye kusahau, mwanadamu ni mwenye kuteleza, lakini isiwe kule kuteleza ndiyo mwenendo. Kuteleza mara moja mara mbili yaeleweka, lakini isiwe kuteleza hiyo ndiyo maisha yako kila siku. Kila siku lazima kuna madhambi kama mawili matatu utayafanya. Yani kadri jua likichomoza mpaka likizama lazima kuandikwe maasi kama manne umeyafanya kwa siku hiyo. Jiepushe ndugu yangu Muislamu, kwa kila siku angalau iwe hakutoandikwa ovu katika nafsi yako. Maovu si lazima labda mtu kuiba, labda mtu ataandikiwa ovu la kwamba leo huyu bwana hakuswali dhuhuri, huyu bwana leo hakuswali alasiri. Haya maasi ambayo kwamba yataka tauba pia. Huyu bwana leo hakufunga, huyu bwana leo amfanya kitu fulani, kitu cha lazima alikuwa akifanya hakukifanya. Maasi nini? Mara nyingine inaweza kuandikwa kwamba huyu bwana alikuwa na pesa kisha hakuwata kwa familia yake, ametoka akamwata mke na watoto na njaa. Ni maasi hayo umeyafanya kwa sababu kula kwao wale kuko juu yako wewe kama mume, umetoka umewacha familia yako na njaa. Watakula, watakopa, watafanya shauri, kisha jioni ukija na wewe wahitajia kula kile chakula ambacho kwamba hukukiacha asubuhi. Hayo pia ni maasi, yafa mtu kwenda kuyatubia, kwa sababu family ya kuangalia wewe kama baba. Leo hukulipa rent, waishi vipi watu wako? Leo hukununua chakula, waishi vipi watu wako? Leo hukulipa fees za shule, mtoto wako asome namna gani? Leo hukuangalia usafiri wa watoto wako kwenda madrasa na kwenda skuli, vipi waende? Na waona mambo yaenda, hujui mwenzako amejipanga namna gani akaweza kumanage hiyo hali. Ndugu yangu Muislamu, maasia sio kuzini, maasia sio kuiba peke yake, bali hata mtu kujitoa katika majukumu ya nyumba zake pia ni maasia, fa mtu ayatubie. Kuyatubia kwa kujiondosha katika uvivu uliokuwa nao, ujutie kwa nini huangalii jamaa zako, na uazimie kutoa hata watu wako katika hali mbaya na wakati una uwezo. Ndugu zangu Waislamu, tauba ni lazima kwa kila mmoja, kwa sote kwa jumla tutafaa tutubie, kwa sababu hakuna mwanadamu mtakasifu, hakuna mwanadamu mkamilifu, sote twamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tauba ili iwe ya kikweli ni kwa sharti ambazo kwamba tumezieleza, ujipambe nazo uweze kukubaliwa tauba yako wakati warejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya mengi au kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh Abu Muhammad. Msikilizaji, na 43 dakika za katika baada ya saa 3 asubuhi inshallah. Tupokee matangazo. Baada ya matangazo kwa tunarejea. Kama unalo swali inshallah itakuwa fursa yako kuweza kuwasiliana nasi.
Nini mbaya? Mbona kuharibika uso hivyo?